Bure kabisa. Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo,
Hey, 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 tulia. Tulia mzae, tulia. Tulia. Eish. Hey, Don Papa amekuja sana bana. Hey. Donyan amekuja sana bana. Unasikia venye anaambia msee? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? You cold-blooded thief, you cold-blooded thief stealing from your own brother.
Hello and welcome to MKIDDI Studios.
Welcome to MKIDDI Studios.
Today I want us to look at another story for William Ruto and Gachagua. They seem to be trouble in paradise. So I want us to dissect this story and let us find out what is happening in paradise.
Prescriptions to make.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months.
Gachagua is saying he's going to anika Ruto for his bad dealings, for what is happening.
Months.
He's going to anika.
Utalala ukifika Sugoi.
He's going to anika. He's going to air out Ruto for what he's doing, because he was his deputy, and right now
Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Get out of here, man. There you go. Go to commercial, Ernie.
Lost a cup of water out here.
Oh, my God. Look at this. You got me crying, man.
Your boy's in a bad situation. So let's hear. Publicly, he's in a bad situation. So Ruto was targeted by Gachagua, and Gachagua was targeting his health, and he's telling Ruto, why are you sleeping like that, bro? And you're the president, you're supposed to be eating well.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya?
And Ruto is slamming Gachagua, telling him, why are you looking at the year meeting? Yeah?
Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief stealing from your own brother.
I mean, I'm good, man. Let's hear what the president is saying. So pepo means demons. Anasema pepo manzi, kama uko na pepo manzi, pepo means demons. So clearly, 001, the president, aka Ruto, was not happy about this. So he went on a rampage, was like,
Stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye
this is what he said.
Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji.
So Ruto is telling Gachagua he's a cold-blooded murderer. He's a heartless character. So because he's saying Gachagua killed the Kachungwa he had, allegedly. This is all allegedly. So this is what the president is saying. So let us see what is going to happen.
You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mpunguze kukula chakula mingi.
Was on a rampage this week. So he said he came out guns blazing bana, akasema jo, hata wengine opposition bana, nyi watu mmenonanana hapo, naona hapo hapo mnakula kula tu hapo. So he's saying, he's insinuating that some guys are just eating and he's looking at them. Cho fucking.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo.
Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea.
Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Si ndio?
Eshinedu. So Matiang'i akamwambia jo mimi sikuli kwa bibi yako manzi. So shida iko wapi? Shida iko wapi brother? I'm not eating at your wife's house. This is what Matiang'i is telling aka the Don. Hey man, the things have gotten nasty. Things have gotten fiery. Things have gotten steamy in the kitchen. What do you think about all of this? These are the top at the top. These are the top crime officials in the country, man. So if you hear them slandering each other, doing each other like that, man, you as a normal Kenyan citizen, what do you think? You will tell me down below. Do you think it's a light? Huh? Do you think it's okay? Wacha tuendelee, we see what is happening. Hey, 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 tulia. Tulia mzae, tulia. Tulia. Eish. Hey, Don Papa amekuja sana bana. Hey. Donya amekuja sana bana. Unasikia venye anaambia msee? Orezo amekuja sana man. Unasikia venye anaambia msee jo? Hebu acha tusikie. Hajajenga nyumba. Bibi wa kukodesha. Huyu ni Orezo anabonga hivyo wala. Nyumba amekodesha kwa watu. Watoto wa ndugu yake amekufa kwa njaa. Utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako. Tafuta bibi. Nunua diaper. Jua gharama ya mbolea. Kweli ama si kweli? Oh my God. Akia mama sasa atanimaliza jo man. This shit is funny as fuck man. Cheki. So sikia manze venye Gachagua anaambia Ruto manze. Sasa tueti I swear to God, this is not even paid comedy. This is just free comedy manze, mtu wangu jo. If you find this interesting, if you find this amazing to listen to, this is MKIDDI Studios. So we chambua some Kenyan political news and world news. Yeah, just keeping the room light. Just if you're a Kenyan citizen, love the light, love the process, love the flow, bana. So, bana, so this is a ton of different events that has just happened. So bana, but hey, these niggas are hella funny, man. I swear to God, these niggas are hella funny. But washughulikia wase, either you washughulikia Kenyans. This is just theatrics, but wanafaa kushughulikia Kenya manze. It has never been seen before in the history of Kenya. In the history of Kenya. For the politicians to give, to brawl like this in public. You as a Kenyan citizen, where do you think you're going politically? Do you think we're going in the right direction? Or why is the boy doing this? Personally, the guy at the top seat, when you're given such a responsibility by God, you have to take responsibility and man up. So you just can't let as small people bother you. You've already been given the top seat, so The JD, the job description, you're supposed to work for the people. Imagine, even if you're a DJ, when you're mixing, you see, and you're mixing and the crowd tells you, our field song. Imagine, they're your custom. They have come to your place to enjoy the music. You have to listen to them. You get what I'm saying? For Gachagua to do his job, Gachagua hapa amefanya kazi yake. Now, you cannot rebuke Gachagua for doing his job. He's doing his job perfectly. If his job is to make the boy, keep the boy on toes, hapa amefanya kazi yake mbaya sana. So, you tell me what you think in the comments. I truly do appreciate your boy over here, MKIDDI Studios. You know how we do it. Boom, zaga zaga. If you want to support my merch, Star Mall, Shop C8, Tom Mboya. Tom Mboya hapo Star Mall, Shop C8, third floor. Go buy bags, backpacks, hoodies, t-shirts, and for kindly, for those who want to order, call my number 0757275215. Make customized orders for your bags, for your hoodies, all the nice products that are on the website. So thank you very much. Have a blessed day. It's always been amazing. If you want to buy the cabbage, ntashukuru bado, hatuwezi kataa manze. If you can't buy much, having a Shopify website coming up also soon. So kindly, yeah, thanks for everything. Thanks for being here.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Rais William Ruto aliyelengwa na maneno hayo ya kukosa maumbile yake, naye akarusha makumbo yake.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya?
Rais Ruto akizungumza kwa hasira huko Mlima Elgon, sauti yake ikiashiria ghadhabu kubwa.
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee.
Na baada ya kumlenga Gachagua, Rais Ruto akatupa nyavu kwa upana zaidi katika maji machafu ya matusi.